Hii leo anazindua rasmi mfumo wa ekolojia utakaoimarisha na kusawazisha maeneo yote yenye chemichemi na kufaa ziwa Naivasha. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye eneo hilo na tunaungana naye mubashara kwa muktasari wa yanayoendelea kwa sasa. Njiru.
Shaka jinsi ambavyo umetangulia za waziri wa mazingira yuko katika eneo hili la Naivasha, bila shaka kuzindua rasmi shughuli nzima hii ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ya ziwa Naivasha. Bila shaka ziwa hili ni lenye umuhimu mkubwa sana kwa taifa letu la Kenya, ikizingatiwa kwamba kuna maelfu ya watu ambao wanategemea katika sekta ya uvuvi, utalii na vile vile mambo mengine kama ya kuangalia samaki na mambo ya kuja kufanya michezo katika ziwa hili. Na bila shaka kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba ziwa hili, mojawapo ikiwa mmomonyoko wa udongo ambao wanasema tope limezidi sana na kule kukosa upanzi wa miti vile inavyostahili kutoka sehemu za juu. Na bila shaka tunao baadhi ya wa TV47. Nieleze jina lako na wewe ni nani na ni kipi tunachofanya hapa kwa leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Lokok from the National Environment Trust Fund. I'm the projects manager, and we are very excited to be here today as we launch this great and conservation initiative, the Lake Naivasha Basin Ecosystem Management Project, which is intended to restore the once beautiful lake ecosystem, which has really faced a number of challenges. We are very grateful to the government of Kenya and also our development partners, the Global Environment Facility, through WWF as the GEF agency, who have really supported this project, and we look forward to a successful implementation, working with farmers upstream, building their capacity on sustainable agricultural practices, and also doing a lot of restoration along the riparian areas and wetlands that are critical for this particular ecosystem.
Naam, asanti sana. Wacha tusikie kutoka kwa jamaa mwingine hapa. Unaposema catchment na maeneo ya juu, nieleze jina lako ndugu. Wanasema kuhusu maeneo ya juu, unaelewa fika mambo haya? Jina lako kwako kwanza.
Asante sana. Jina langu kamili ni Daniel Karanja Nyoro. Mimi ni mwenyekiti wa shirika ambalo linajulikana kama Ranaburua. Ranaburua ni shirika ambalo limeleta vikundi 12 pamoja ambazo
Naam, kwa sababu hakuna muda, ni yapi ambayo yatafanyika kule juu, kwa sababu wanasema huku chini mmomonyoko wa udongo umekuwa mwingi?
Sawa sawa. Ukiangalia haswa ambacho kimeleta umomonyoko wa udongo ni ukulima ambao sisi huita unsustainable agriculture, ambayo tunatumia ukulima ambao unaendelea nyanda za juu pale, unapata si ule ukulima ambao unalinda mazingira. Unapata mkulima analima bora alime, ile ambayo tulikuwa nayo wakati wa kitambo, ile tulikuwa tunasema hata tukikata mti moja tunapanda miwili. Sheria zingine kama zile ziliondoka, sasa mkulima anafanya vile anataka na shamba lake. Pia unapata kuna hii tunaita over abstraction. Wakulima wamekuwa wengi, wale wakulima ambao wanalima na maji, wananyonya maji, wanafyonza maji, unapata mito yetu ina maji imeisha. Pia unapata tumemaliza miti sana, so tunapata ile maji inakimbia, kukinyesha mvua kidogo maji inakimbia kwa umbio sana na inabeba ile tunaita topsoil.
Na matope.
Topsoil ambayo inabaki na inaishia kwa ziwa letu. Asante.
Naam, asante sana. Wacha tukimalizia tu, kauli yako ni ipi? Tope hili, maji haya yanakuja hapa, wewe ni unafanya kazi kwenye bahari, unasimamia upande huu wa chini, ni hali ilivyokuwa ya ziwa Naivasha?
Majina ni Grace Kimani, kwa mimi ni BMU ama mvuvi mmoja wa Lake Naivasha. Nashukuru kwanza kwa sababu ya project hii ya Lake Naivasha Basin Ecosystem Management Project, kwa sababu imekuja wakati ambao unaofaa. Ni kwa sababu ziwa lina shida, kumekuwa na backfilling, mambo ambayo tunajua iko against EMCA Act and Water Act. Kwa sababu hiyo kuongeza mchanga inaongeza shida na siltation kwa maji, vile vile erosion yenye imetoka juu inamaliza, inakuja inaharibu. Jambo ambalo ninafurahia kwa hii project ni kwamba wataweza kurestore buffer zones iki affect the fish quality kwa maji na pia inazuia mambo ya maji kuharibika. Kwa hivyo hii project itakuja kusaidia Generation ambazo zinakuja zitakuta Lake Naivasha ikiwa productive vile sisi tuliipata.
Kwa upesi, ziwa lina viboko, ziwa lina samaki, na mmegusia kwamba kuna aidha waya za stima, mtaro, kumekuwa na mtafaruku kati ya mwanadamu na wanyama kutokana na hili. Kwa sekunde chache tu tukimalizia.
Kumekuwa na encroachment kwa sababu kuna ujenzi ambao umefanywa na investors ambao wako around the lake ambao wamefanya hiyo ujenzi kwa maji, na jambo la kusisitiza ni kwamba hizo mijengo pia uchafu ambao inatumika kwa hizo mijengo inaingia kwa maji, kwa hivyo inaharibu maji. Pia kuna mambo ambayo viboko wanaweza kuua watu wetu ama wavuvi kwa sababu njia zao za viboko zimefungwa. Encroachment imefanywa around the riparian, kwa hivyo ikitafuta mahali ya kutokea inakosa kwa sababu imewekewa perimeter walls na electric fence. Kwa hivyo kiboko imeumbwa kwamba nature yake ni usiku inakula nje, mchana inakaa ndani. Kwa hivyo usiku wakati inafaa kukula nje imefungiwa na perimeter wall na kwingine ni electric fence. So inafanya hao viboko waumize ama waue wavuvi wakienda kupitana kwa barabara moja. Kwa hivyo hizo corridors zikifunguliwa, na najua ya kwamba project itaangalia hiyo.
Naam, asante. Asante.
Asante.
Naam, Onsare, mambo ni kama hayo. Nyuma yangu tu, ikiwa unaweza ukatupa jicho likiwa liko sawa, unaweza ukaona ziwa Naivasha, na bila shaka Waziri Deborah Barasa atakuwa akihakikisha kwamba anafuatiliza mambo haya yanayohusu ziwa Naivasha. Ikumbukwe mji wa Naivasha sio mji wa Naivasha pasi na ziwa hili. Itakumbukwa kwamba katika kule chini ardhini wanasema kwamba maji yanayochomwa pale Olkaria yana njia zake ambayo yanaweza kufika kule chini na kuweza kuchemka na kuweza kutoa kawi. Kwa hivyo ziwa hili ni sharti likaweze kuchungwa na kila awaye yote yule ulimwenguni kote, ndiposa nguvuze zote za serikali na za taasisi za kibinafsi zimeweza kuja pamoja kuhakikisha kwamba zinatunza mazingira kwa njia iliyo sawa. Taarifa hii ni mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa sasa ni kwako tu na kurejeshea majembe mwenzangu.
Nama shukran sana Willy Dennis Njiru ukitujia mubashara kutoka mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, kutuelezea kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na mazingira yetu. Na mtazamaji.